Na safari. Asante. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Hatima hii ya leo sasa tunakwenda kuianzisha michezo yetu rasmi. Jambo la kwanza la msingi ambalo mimi nataka nilizungumze kama kiongozi. Jambo la kwanza la msingi, nidhamu. Nidhamu ndo adui wa kwanza wa kuvunja amani na utovu zaidi wa kusababisha mchezo ukavunjika. Jambo la pili, maamuzi ya refari. Naomba maamuzi ya refari yaheshimiwe, kwa sababu refari anaweza kufanya jambo ninyi mkachukulia kulingana na jambo ambalo atakuwa labda amelifanya, mkalichukulia labda kinamna nyingine. Kama refari atakuwa labda amefanya jambo ambalo ninyi mnaona haliendani na matakwa, na yeye ana management yake ambayo itamchukulia hatua, hatimaye yote haya yatakaa sawa. Kumbe naombeni sana ndugu zanguni, tuweni makini sana juu ya huu mchezo. Hasira tuzicontrol, mambo mengine tuya control. Hasasa kitu ambacho ni kibaya, mashabiki upo ndani, achana na maneno ya mashabiki huku nje. Jitambue wewe kama wewe uwanjani ulimo. Na jambo la msingi lingine, chokochoko ndani ya uwanja nazo jaribuni ninyi wenyewe wachezaji, baadhi ya wachezaji kuzicontrol. Ni vitu ambavyo vinarekebeka kwa sisi na sisi tukiviona labda havina maana. Kumbe naombeni sana tuvipe kipaumbele, visije vikaleta changamoto, hatimaye mchezo ukashindwa kufika, ukashindwa kwenda mara ambapo nitakuwa ufike, au ukashindwa kumalizika kwa muda ambao unatakiwa. Naombeni sana hiki kitu tukizingatie, na Mungu atubariki, huu mchezo tuucheze kwa amani, hatimaye tuwaze mengine. Nashukuruni sana ndugu zanguni kwa kunisikiliza. Yangu hayo machache.
Timu ziingie.